Swala la bomba la mafuta, ndugu zangu, swala la bomba la mafuta bado lipo. Wako watu wanadhani mradi wetu umeondoka. Kumekuwa na changamoto ya majadiliano kule Uganda na majadiliano hayo yanaelekea mwisho. Kwa hiyo kama tulivyokuwa tumehamasishana kujipanga katika fursa zitakazopatikana kwenye bomba la mafuta, tujipange kwa jambo hilo ili hatimaye mradi utakapoanza, hatimaye wananchi wetu waweze kufaidika na bomba la mafuta. Ile kasumba ya kufikiri mradi huu haupo, mjue kwamba ni maneno ya waongo, maneno ya wafa maji. Mradi upo na utakuwepo na utatekelezwa, na wafaidikaji miongoni mwetu ni wananchi wa mkoa wa Tanga. Kwa hiyo tungependa sana uache alama mradi huu katika maisha ya Watanzania walioko Tanga. Kwa hiyo tuendelee kujipanga ili hatimaye tuweze kukamilisha shughuli zetu. Nirudie tena ndugu zangu, serikali ya awamu ya tano ni serikali sikivu.